Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. E bana, video ya wimbo mpya wa msanii Diamond Platnumz Yatapita inaendelea kuwa gumzo. Of course ni moja kati ya video kali, tulikuletea pia video reaction na tulikujuza kuhusiana na ujio wa video mpya ya Yatapita. Of course ni moja kati ya ngoma ambayo ina creativity kubwa. By the way, tumependa the way ambavyo Diamond Platnumz pamoja na director Ivan wameweza kupangilia matukio kwenye hii video ya Yatapita. Ngoma inaendelea kuwa trending, ngoma inaendelea pia kuwa viral, lakini pia ngoma ni kubwa. By the way, ngoma iko trending. E bana, sasa kwenye video ya wimbo mpya wa msanii Diamond Platnumz Yatapita, sini ziko nyingi, by the way zimeenda kimtiririko. Of course tulikuletea video reaction na watu wengi walienjoy, comment zimekuwa ni nyingi, lakini kubwa tumekuletea sini ambayo inaenda sana viral, lakini pia ni moja kati ya sini ambazo zinazungumziwa sana kutoka kwenye video ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika kwa jina la Yatapita. Sini ni hii hapa kama ambavyo unaiona, ni sini ambayo Diamond Platnumz baada ya kutoka kwenye mstari wa kupokea posho ya kazi ya kiwanda ambayo alikuwa anaifanya, alikuwa anaonekana anagomewa kinomanoma na yule Mchina, sijui ni Muhindi, lakini of course ni bosi wa kile kiwanda. E bana, yule bosi alionekana kumind kinomanoma msanii Diamond Platnumz, aligoma kinoma, lakini alionekana anamshika shati Diamond Platnumz. E bana, mbona unachelewa sana kazini? We dogo unachelewa sana kazini. E bana, yule bosi alipaniki kinomanoma baada ya kufika zamu ya msanii Diamond Platnumz kupokea posho yake. Sasa imekuwa ni gumzo sana mtandaoni, kila mmoja anaongea lake, kila mmoja anatoa comment kuhusiana na hii scene, lakini pia Shafii TV tulikuelekeza vizuri kabisa kuhusiana na hii scene. E bana, imeonekana ni scene kubwa, imeonekana ni scene ambayo ina trend sana hadi mwenyewe msanii Diamond Platnumz akaweza kuiposti kwenye Instagram page yake, na of course watu wengi pia wametoa comment katika Instagram page yake. Watu wengi wamekuwa wakitoa comment kwenye mtandao wake wa YouTube msanii Diamond Platnumz ambako amedropisha hii video. E bana, watu wengi wanacheka, wanamcheka Diamond Platnumz, watu wengi wanamwonea huruma, watu wengi wanamind sana huyu bosi kwa namna ambavyo alikuwa amemind sana msanii Diamond Platnumz. E bana, na watu wengi wamesema yawezekana ndio maana mpaka msanii Diamond Platnumz hatukuona tena anaendelea kufanya kazi kwenye kile kiwanda, akajishughulisha na shughuli zingine. E bana, ni noma sana. E bana, lakini kubwa ambalo nimelizungumza kwenye video reaction ambayo imepita, kwenye video ya Yatapita ni ubunifu ambao ameufanya director Ivan, na ni mwendelezo wa kazi mzuri kwa director Ivan, na of course tunamtabiria makubwa kwa sababu ni moja kati ya story kubwa ambayo of course sijawahi kuiona katika video zote ambazo zimeshawahi kuachiwa mwaka huu 2023, na kama haitokuja video nyingine ambayo ina story kubwa kama hii, basi yawezekana itakuwa ni video namba 1 kwa story kubwa, lakini pia ni video kubwa. By the way, tumeona ni video pia ambazo zina creativity kubwa. Ukipanga top 3 za video kali, top 3 za video ambazo zina ubunifu mkubwa, top 3 za video ambazo zimeenda viral baada ya kuachiwa kwa muda mfupi, basi hautaweza kukosa kuitaja video ya Yatapita by Diamond Platnumz. E bana, lakini kingine ambacho nimekinoti kutoka kwenye hii scene, na wakati nafanya video reaction ambayo imepita, nilizungumza kitu kimoja ambacho nimekinoti, yawezekana itakuwa niko sahihi ama siko sahihi. Kwenye hii video baada ya hii scene alikuwa anaonekana mpenzi wa Diamond Platnumz amekaa kando kidogo wakati anasubiri foreni ya mshahara ipite ili waweze kufuatana kwenda home. Sasa nilihisi labda yawezekana huyu bosi Alimuona yule bebe na of course utakuwa unaona bebe alikuwa ni mkali kinomanoma, ana shape fulani. Sasa baada ya kuona ama baada ya kugundua kuwa atakuwa anasubiriwa na Diamond Platnumz, akaona ngoja nimtoe kwenye mstari Diamond Platnumz ili niweze kuchukua ujiko, of course aweze kujimwamba fai. Lakini bebe wa Diamond Platnumz yote kwa yote aliendelea pia kumfariji Diamond Platnumz na maisha yao yakaenda. Bana, inawezekana ambacho ninakiwaza niko sahihi ama siko sahihi, lakini kwa asilimia nyingi yawezekana yule bosi atakuwa aligundua kuwa yule bebe ni wa Diamond Platnumz na yeye ni bosi, basi ngoja ajimwamba fai ili aweze kumchukua yule bebe. Of course video ni video fulani hivi ambayo tumeona imeshutiwa, shoti nyingi zimechukuliwa jijini Dar es Salaam, kama ambavyo tunafahamu kwamba haikuwa ni video yenye mambo mengi sana, lakini by the way ni video ambayo imetrend. Of course hata mwenye Diamond Platnumz hakutarajia kama video itakuwa kubwa, na director pia Ivan hakutarajia kama itakuwa ni moja kati ya mwendelezo wa video zake kali ambazo alishawahi kuzifanya kipindi cha nyuma. Of course ni moja kati ya video ambayo by the way tumeipenda, lakini pia watu wengi wameipenda, lakini tu sio Tanzania bali na nchi tofauti tofauti imeonekana wameipenda hii video kama ambavyo nimekujuza kuwa iko trending nchi mbalimbali ukiachana na nchi hii ya Tanzania ama hapa Bongo 255 ambapo anatokea mwenyewe msanii Diamond Platnumz. Bana, mimi nisiwe mzungumzaji sana, lakini kama una lolote ambalo ungependa kuizungumzia hii scene ambayo imeenda viral sana, scene ambayo wamemind sana Diamond Platnumz wakati anachukua posho yake, tuandikie comment yako hapo chini kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini tu nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu TV, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza na unakliki alama ya kengele ambayo itajitokeza. Bana, utajihakikishia kutopitwa na kila habari mpya ambayo tunaidropisha on time, lakini hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii Da Honest, yani SHAFIIDAHONEST. Ebana, mimi na sign out muda huu. Till next time, bye bye.